Mwangu kaniambia restart. Najua kompyuta, sisi wataalamu wa kompyuta huwa kuna wakati kompyuta unaweza ukaifanyia kazi, ukaifanyisha kazi, ukaifanyisha kazi mpaka ikajam. Kile unachokliki kinaning'inia, kina hang. Kwa hiyo una restart. Maana yake unaianzisha upya, unaizima na kuanza upya. Sasa leo tunataka tu restart pale tulipoanzia mwaka huu, neno letu la mwaka huu la mwaka mpya tuna restart. Tunapoanza Julai hii, miezi 6 ya mwisho ya mwaka, tulistart kwanza. Alafu baada ya kulistart tutakuwa na series la somo linaloitwa sayansi ya uchumi na biashara katika maisha ya Mkristo. Sayansi ya uchumi na biashara katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tutalianza hilo somo, itatuchukua muda kidogo, lakini kabla hatujalianza, Roho Mtakatifu aliniambia restart. Tuanze pale tulipoanzia neno letu la mwaka mpya. Wengine hawakulipata neno hili, hawakuwepo. Kwa hiyo tutaenda kuanza na somo hilo Julai hii ya wiki yetu ya Julai hii tunapoelekea kumaliza mwaka huu kwa miezi hii 6. Neno letu tunaotembea nao mwaka huu lilikuwa na kichwa cha habari, kichwa cha somo kinachosema mwaka wa kujijenga kwa upya kiroho, kimaisha na kimaendeleo. Hilo ndio neno tunaotembea nao mwaka huu, 2021 ni mwaka wa kujijenga kwa upya kiroho, kimaisha na kimaendeleo. Kwa kama ulikosa neno hili utapata bahati wakati tuna restart, tuna reboot tena mwaka wa kujijenga kwa upya kiroho, kimaisha na kimaendeleo. Labda nikukumbushe kitu kimoja tu kabla hatuja